Mezani atakuwepo wakiwapigia makofi mashabiki wa watu Ali Mnyupe, ili tuende tukaanze kabumbu hili. NBC Premier League ndio michuano ambayo inatazama kwa sasa. Yes, Yanga kwenye kilele wakiongoza kwa alama 46 katika michezo yao 17 muhimu, wakiwa kileleni kwa tofauti ya alama 7 na wale ambao huu mpaka sasa magoli 4 na assist 3. Filimbi ya mwamuzi Ali walipopachana wanakuja kuongezea tu chumvi. Yanga wakitaka kulipa kisasi, itawezekana jambo la kusubiri na kuona Azam FC vile vile kwenye uwanja ambao anaufahamu vyema zaidi. Mbiji Musonda anajichanga fanya vyema kutanguliza. Aziz Ki akimrudishia tena Pacome pembeni kule kwa Kibabage, cheza tena Stephane Aziz Ki anajitanguliza mwenyewe, tackling maridadi ile, akitoa nje beki wakati Benjamin Tianim, akionyesha ni kwa nini Nigeria wamemwamini na kumwita kwenye timu ya taifa, na inakuwa faraja zaidi kwa ligi ya Tanzania. Yes, tumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri anaondosha tena Tianim. Stephane Aziz Ki kwenye boksi, kautuliza vibaya, wanakaa vyema kwa na target sawa sawa, heda ile, mpira ukienda nje. Kennedy Musonda ambaye kwenye msimu huu mpaka sasa ana magoli 3 na assist 1 akihusika kwenye magoli 4. Bila shaka anataka kuongeza ongeza namba kidogo, asogee sogee kule chini kwenye wafungaji, maana anaachwa na kina Maxi, Pacome, Mudathiri, Azizi. Tumbukiza nzuri ndani kule, wakati Pacome anataka kuirudisha akadhibitiwa, mpira ukaenda nje. Wanakwenda kurusha Yanga upande anaocheza Kwasi Yao Attohoula jeshi yao Mudathiri haya basi cheza ile Mzize Mahundi Joseph jitanguliza mwenyewe Joseph Mahundi Kazuri. Yanga wanadhibiti shambulizi lile Yao Kouassi Attohoula ndosha mpira ule, goalkeeper Djigui Diarra anakataa ile Momadi Shua Boy kwenye umiliki wa kabumbu lile. Shua acheza na Stephane Aziz Ki anakwenda mwenyewe Azizi cheza huko na Kennedy Musonda. Musonda Kennedy kaamua kuanza chini huko Yao Kouassi Attohoula ana switch kubadilisha upande wa pili kule kwa Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca, cheza na Shua Boy Kibabage. Shua Boy amekuja kuichukua chini huku Mudathiri Yahya Bas cheza na Stephane Aziz Ki. Azizi amechopu ndani kumtafuta Pacome Zouzoua ndani ya nafasi Pacome! Le professor, profesa wa mpira wakimwita Zidane kule kwenye jiji lile la Ivory Coast ya Abidjan. Tanzania wanamuita Zizu. Stephane Aziz Ki alichungulia ile. Alichofanya Aziz Ki ni kuangalia tu bleach iko wapi, sio mchezaji gani wa Yanga yuko mbele, nani ana bleach kule mbele. Akagundua ni Pacome, yeye akapiga usawa wa bleach, ukamkuta mwenye bleach yake Pacome Zouzoua anaisukumiza kwenye nyavu
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 26 Pacome Zouzoua.
na kuwatanguliza wananchi. Yanga wanatangulia.
Yanga 1 Ihefu 0.
Imekuwa pengine ni bahati kwake kwenye mchezo ambao Yanga walipoteza 2-1, goli moja alifunga Pacome. Cross ile ilikuwa ni ya Clement Mzize. Inawezekana ni bahati hiyo anayo na Ihefu. Kaimara Benjamin Onyango na deshi ile. Khomeini Abubakar ndosha kabumbu lile pembeni huku sasa kwa Malonga. Kwasi alikuwa anaangalia ile macho kumchuzi, kama anaangalia kushoto kumbe anarusha kulia. Stephane Aziz Ki, Azizi anajua alichokifanya. Kibabage Mzize kalipa kisigino kile cha Pacome. Clement Mzize. Shua Boy Mudathiri Yahya Bas anajitengenezea ile muda, cheza na Mzize. Mzize bado Kwa ukuta umekuwa mkubwa. Yao Kouassi cheza na Musonda. Musonda anatokea pembeni. Amewekewa watu lakini kama maridadi kabisa Benson Mangolo, moja mabeki wa kushoto wazuri kuwatazama wakicheza. Duke Abuya, Elvis Rupia cheza na Onyango hapo, imepigwa ziki, anawekwa chini Mudathir. Free kick akipata Yanga. Amade anauliza kwani nimefanyaje? Imewekwa tena kwa Stephane Aziz Ki. Azizi anacheza kule na Profesa Pacome. Pacome tumbukiza ndani huko anagomewa. Ambaye kutupima urefu kwa kiasi hicho. Showboy. Mudathir Yahya. Muda. Cheza na Pacome Zouzoua. Anaichopu pembeni huku kumtafuta Musonda, imefika. Yao Kouassi. Stephane Aziz Ki ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Yao Kouassi. Tumbukiza chini ndani, nafasi nyingine kwa Yanga, la haula. Mudathir Yahya basi kwenye nafasi nzuri, ile mpira unapaa juu ya lango. Saizi ungekuta anapokea simu kama sio anapiga yeye. Alitapi ni maridadi sana, mpira ukapaa juu ya lango, ulikuwa na kasi kubwa, lakini ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo wameitengeneza ile Yanga. Kabumbu ni kwa goalkeeper sasa, Khomeini Abubakar, Joash Onyango, Benson Mangolo, alisha upande ule Benjamin Tianim anaisogeza mbele zaidi kwa Faria Ondongo, Duke Abuya pembeni kule kwa Ernest Malonga, za ndani huku Benjamin cheza na Onyango. Moja kati ya kuonyesha kwamba Ihefu alikuwa kwa makini kwenye kusajili, mwita beki tu wamemsajili dirisha dogo na yuko kwenye national team ya Nigeria. Kwa kumbukumbu zangu za kuanzia mwaka 91 kuja juu, kuanzia 91 kuja juu mpaka leo, huyu ndo mchezaji wa kwanza kuitwa national team ya Nigeria akiwa anacheza ligi ya Tanzania. Naruhusu pia kusahihishwa ambao kidogo mimi pale nitakuwa nimeteleza, lakini Nigeria national team inaitwa, mchezaji wa ligi ya Tanzania anaitwa, nadhani huyu ndio wa kwanza. Tumbukiza ndani kule kumtafuta Mzize. Kazuri Khomeini Abubakar cheza na Joash Onyango. Onyango cheza kule na Ondongo Faria. Tianim bado ndosha mpira ule Benjamin Tianim. Job anagonga kichwa, ana YGB Diarra cheza na Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Dickson Job cheza maridadi ile The Shark Baka. 20 dakika zipo, Yanga akiongoza kwa goli moja, imefungwa na Pacome Zouzoua. Kwa ujumla wake sasa Pacome anakuwa amefunga magoli 7 na assist zake 2. Goli moja tu nyuma ya Max Nzengeli, magoli matatu nyuma ya Stephane Aziz Ki mwenye magoli 11. Mudathir ameweka kwenye njia tena kumtafuta Musonda, lakini Joash Onyango anamrudishia golikipa wake. Ana papara, moja kati ya makipa wanaojiamini, Khomeini Abubakar. Kwenda kurusha Yao Kouassi Attohoula kwake Nickson Kibabage. Shua Boy. Aziz Ki anamwekea tena Kibabage. Aziz Ki. Stephane Aziz Ki anajaribu shooting ndani huku Luka Mzize na kauzuri. Abubakar Khomeini amwagomea Yanga na kwambia haiwezekani. Mipira yote mkacheza peke yenu. Elvis Rupia anapoteza mpira ule. Wanakwenda Yanga, Mudathir Yahya bas. Mudathir, Muda. Mudathir bado anadhibitiwa ile. Anawaambia hapa njia hakuna. Cheza Amade. Wanaondoka wao sasa. Ezekiel Mwashilindi. Pembeni kule kwa Ernest Malonga. Anachekecha pembeni huku. Tumbukiza kubwa ndani kule kumtafuta Rupia. Kazuri Dickson Job. Ibrahim Bacca anagonga kichwa. Kibabage. Kwa chini mchezaji yule wa Ihefu. Wako Wawili chini, mwamuzi anasimamisha kabumbu kwamba lisimame kwa muda. Mpira ukiwa umesimama kwa muda, mambo mawili matatu, watu wakizungumza ili waweze kuelewana. Kabumbu likisimama kwa muda, kumbushe tu kwamba Ramadhan Cup kesho inaanza rasmi na KFS wanacheza na Silent Ocean. Mgeni rasmi atakuwa waziri wa michezo Mheshimiwa Ndumbaro. Kwa hiyo sio ya kukosa pale Kidongo Chekundu, moja kati ya mechi maridadi kabisa na ya kuvutia. Watu wanasema oh, wanafamilia, tutaona hiyo kesho. Mwanafamilia yupi ni bora zaidi? Nani atakuwa mtoto pendwa na nani kidogo mambo atamwendea vigumu. Utatambua nani mbabe wa soka. Wanasema kati ya Soroka na Salah kesho mmoja atafurahi, mmoja atacheka. Kwenda kurusha Aziz Ki, Shua Boy Baka akicheza pembeni kule na Kibabage, ameiomba Pacome Zouzoua, amepewa Pacome Peodoh Zouzoua, piga ile anababatiza. Amadi anaugonga kichwa, anachia goalkeeper Khomeini Abubakar. Aucheleweshi, cheza na Benson Mangolo, Mahundi Joseph, Mahundi Joseph piga ndani kule na Iwai Shua Boy, cheza na Aziz Ki, Mudathir Yahya basi, Yanga wanatafuta jambo. Mudathir, Mudathir anapoteza mpira ule. Shua Boy anaituliza kwanza, watu wajipange. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki anaamua kurudisha chini kule kwa Ibrahim Abdullah Bacca. Pacome Zouzoua anaichopu ndani huku, Tazuri anakataliwa na Tianin Benjamin. Geuka Duke Abuya anamwacha mtu huku sasa. Duke Abuya kwenye nafasi ile, Duke Abuya namna gani? Duke Abuya wenzake wameshafungua mapema, akapatwa na kigugumizi, ampasie nani? Mdogo mdogo Yanga. Shua Boy, Pacome Zouzoua kwenda kumkaba Pacome kama unauchukua hivi. Rudishwa tena Pacome Zouzoua, sasa anazunguka pande zote, cheza kwa Stephane Aziz Ki, arudishwa tena Mudathir Yahya bas, Muda cheza tena na Stephane Aziz, imewekwa tena kwenye njia kumtafuta Mudathir. Mudathir Yahya bas anamalizia vyema assist ile iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, akapiga bonge la key pass ikageuka kuwa assist kwa Mudathir Yahya basi ambaye anafunga goli lake la 8 sasa kwenye msimu huu, akimkuta Maxi Mpia Nzengeli kwenye idadi hiyo ya magoli. Alitengeneza mwenyewe mpira ule akampa Aziz Ki, Aziz Ki akamrudishia naye akauweka upande wa kushoto mwa golikipa.
Goli kwa Yanga likifungwa mchezaji jezi namba 27 Mudathir Yahya.
Ni katika nafasi ambayo alibaki yeye na kipa na lango lilikuwa kubwa kwelikweli kwa Abubakar Komen.
Yanga 2 Ihefu 0.
Mudathir Yahya basi kwenye fomu ya aina yake msimu huu anautumbukiza mpira nyavuni. Shughuli inaanza kuwa kubwa mdogo mdogo kwa Ihefu, mdogo mdogo mlima unaanza kukua. Ulikuwa Kichuguu, sasa mlima Meru. Wasipojichunga utageuka kuwa mlima Kilimanjaro, yaani mlima utakuwa mkubwa zaidi kuupanda. Inawezekana swala la kupokea simu limemalizika leo, hajashangilia kabisa. Maarufu Shakei anagoma, anamwambia kocha hata kwa namna mambo yanavyokwenda, hebu fanya kitu. Inawezekana anaambia hebu niingize mimi nifanye jambo, mbona kama mambo hayako sawa hivi.
Mike Maxime ameamua kukasirika kweli kweli, anatoa maelekezo kwa Ezekiel Mwashilindi. Bwana, katikati hapo nimeweta watu wa kukaba. Mko wawili, Amade na Mwashilindi. Mbona sioni vitu? Watu wanapita tu katikati wanavyotaka. Mudathir Pacome. Kwani Pacome anacheza namba ngapi? Sure Boy. Cheza tena na Pacome. Yuko chini kabisa huku mbele ya mabeki wa Yanga. Pacome Zouzoua. Baka. Sure Boy. Cheza na Pacome. Mudathir anaweka ndani kumtafuta Stephane Aziz Ki ndani ya boksi. Azizi anapambana kule na Faria Ondongo. Azizi we. Anawekewa tena Aziz Ki. Wakati huu anadhibitiwa. Mwamuzi anasema ni foul. Mwamuzi anasema amechezewa ndivyo sivyo. Stephane Aziz Ki alipewa mpira ule. Kama anaenda akaurudisha. Mwamuzi akatafsiri kama ni foul. Free kick akipata Yanga. Free kick. Bado anaendelea kuelezana, Malonga akitoa, bana vipi, mbona mambo hayaendi huko? Alikubali chenga ile beki wa kulia Faria Ondongo, raia wa Congo Brazzaville. Congo Brazzaville kule ndo wale wanatoka Extra Musica, G7 na G7. Muzinge yo yo yo, Muzinge ye ye ye, Muzinge ye yo, mwana mutu atukula maninga. Miaka hiyo na wenyewe pia ni wa Congo Brazzaville. Free kick iko Kennedy Musonda, hayuko peke yake lakini na Azizi pia yuko nyuma ya mpira. Ukuta watu wanne. Musonda! Piga shuti kweli kweli. Ilikuwa ni off target. Pambana pambana. Yao Kouassi. Musonda amechezewa ndivyo sivyo Yao Kouassi na Joseph Mahundi. Anawaambia nyanyuka nyanyuka nyanyuka. Alikutana na kiwiko kile cha Mahundi. Akatulizwa. Kwamba tulia kwanza. Yao Kouassi ataula jeshi yao yao. Ndo anakwenda kupiga free kick ile. Yao Kouassi anatumbukiza ndani huku. Musonda katao Nyango. Aziz Ki anaumenya mpira ule. Cheza uzuri pembeni huku Benson Mangolo. Rudisha tena Ben. Cheza na Mahundi. Anajichanganya mwenyewe Mahundi. Tafuta kibabage. Imefika. Nixon. Sure Boy. Mchezaji ambaye anaujua uwanja huu kuliko wengine wote waliopo hapa uwanjani. Mmoja kati ya wachezaji wachache waliocheza kwa muda mrefu alafu timu chache. Zaidi ya miaka 10 kacheza timu mbili tu ligi kuu. Azam na Yanga. Sasa mweke grupu moja na Kiduku. Do. Kevin Sabato. Timu milioni. Rafiki yangu Sabato. Amade Duke Abuya kapita kwenye njia nzuri sana ile maridadi, inatangulizwa kwa Elvis Rupia. Nafasi ile kwa Ihefu. Kona. Alikwenda kuthibitisha ile Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Akasema haiwezekani. Alitanguliza ile wakati anajiandaa kuweka ya pili. Akamwambia kule Zanzibar tackling tunazipiga watu wawili tu, mimi na Lanso.
ambaye iko KMC, wanazimudu kweli kweli. Maundi anaitumbukiza kule kwa lango la timu ya Yanga. Tosha tena Baka. Mudathir, Pacome, Clement Mzize. Clement Francis Mzize. Mudathir akicheza na Kibabage. Sure Boy. Dickson Job. Pasi akicheza pembeni huku. Musonda kitanguliza tena Kwasi. Yao yao. Jeshi anajitangulizia ile, anandolewa kwenye njia ile. Mwamuzi anaamuaje? Yao Kwasi ameushika mpira kabla hujatoka. Mwamuzi kaamuaje? Faul kwenda IF ama iende Yanga kwa mtu kuushika? Ya tuone. Moja dakika haipo kati ya mbili ambazo zimeongezwa. NBC Premier League. Azam Complex ndio uwanja, Yanga mwenyeji wa mchezo wakiongoza kwa magoli mawili dhidi ya Ihefu iliyobadilika kweli kweli. Wachezaji wakubwa wakubwa wenye viwango vya maana. Ndosha Dickson Job ndani kwa kumtafuta Musonda, anaambiwa amesukuma free kwa kipata Ihefu Sports Club. Benjamin Tianim anapoteza ile na bila hata kuzidisha sekunde. Filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Morogoro Ali Mnyupe
Kipindi cha kwanza kimemalizika.
kiashiria kwamba ni mapumziko.
Yanga 2, Ihefu 0.
Goli la pili likifungwa na Mudathir Yahya kabla lile la mwanzo la Pacome Zouzoua ambao alikuwa ni goli lake la saba. Pacome Mudathir akatoka saba naye akaweka la nane. Waamuzi wakielekea nje na wenyewe kwa ajili ya kwenda kupata mapumziko mafupi kabla ya kuja kurejea tena. Hiyo ni Fari ya Undongo akicheza beki ya kulia, raia wa Congo Brazzaville, yeye pamoja na Ernest Malonga, lakini wanatoka kiko chini kwa sasa mpaka hapo kipindi cha pili, kama mambo yataendea vile yeye kwenda na safari. Alikuwa anakimbizana kweli kweli. Shaki akamwambia unataka kunikimbiza, haya twende baba. Kajikuta wanamalizikia huku. Kile kikosi ameambia pia Shakei. Shakei anadhibitiwa ile. Asiende popote na Shua Boy. Shua akamtuliza, alimwambia tulia kijana. Na kama ingia na spidi kubwa. Mzize. Pacome anaitupa kwenye njia ndani huku inafika. Kibabage na golikipa. Kibabage! La haula. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Nixon Kibabage. Moja kati ya assist maridadi sana imepotea. Hii ndio zile assist ambazo zimepotea. Si nzuri sana ile. Kumbushe tu Ramadhan Cup inaanza kesho. Kwa wale ambao wanakuja mara nyingi kidongo chekundu na wale wanaotazama kupitia Azam TV. Na mimi nishajichagulia chama langu mapema, maana kila mtu naona waandishi wa habari wameamua kuchagua timu zao. Na mimi mapema niko home Istanbul, Istanbul home. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 15, hatutaki tabu. Tunaanza na Muhimbili chini ya mkurugenzi wetu Bwana Judy Swale. Mapema tu tarehe 15 tunakitifua. Lakini inaanza kesho K4S pamoja na Silent Ocean ndo anafungua rasmi michuano hiyo. Ukusala ukusoloka patamu hapo. Wanakwenda kupiga Ihefu free kick ile. Stephane Aziz Ki ametupa kwenye njia ndani kule, lakini hakumuona sawa sawa alipojiposition Clement Mzize. Onyango huyo hapo, Tianim Benjamin Mwashilindi, Chuku Morris, tani nzuri anafanya Morris, atafuta njia za kupita. Duke Abuya pembeni huko kwa Emmanuel Lobota. Lobota Emmanuel ataka kupita kwenye msitu, wachezaji wa Yanga wamemgomea. Pacome Zouzoua Kama ifiki ndio imeenda hivyo kwa Stephane Aziz Ki, hamna mtu mbele. Analazimika kufanya delaying, lakini anapokonywa mpira ule na Morris Chuku. Mwamuzi asema amefiki. Aziz Ki akiomba radhi kwa kuchelewesha kabumbu lile. Joshua Onyango, Benjamin Tianin, Morris Chuku. Bila shaka Morris Chuku na yeye itabidi akiwashe Nigeria wajue naye yupo. Kabla muona Benjamin basi na yeye aonekane. Beki la kati ndio limepanda mbele. Unaona kama watu mbele wanazingua zingua. Kaenda mbele, anaiomba ile. Wenzake bado hawajamuona. Maruf Shakena anatumbukiza ndani huku. Kazuri Yao Kouassi. Naanza kuona sasa zile scouting za maana pia kwenye vilabu ambavyo sio vile ambavyo tunavipenda kivile ambavyo huwa tunaviona vitu vilabu vya kawaida. Hii ndio inaitwa mdogo mdogo tutaelewana tu. Yes, mwezi mchanga ukionekana kwa mbali namna hiyo kuashiria kwamba umeonekana. Kwa hiyo ile mambo na vidonda vya tumbo sijui na typhoid na afunga. Djigui Diarra kurudishiwa tena goalkeeper Djigui Diarra, dakika 56 hiyo. Yanga magoli mawili, Ihefu 0. Shoboy Yao Mudathir Yao Kouassi Dickson Job kurudishiwa Djigui Diarra, kuzidi kuipandisha timu juu kundani. Oho, Clement Mzize, control yake ile first touch yake ilikuwa nzuri. First touch tu imemwangusha Mzize. Angetuliza vyema ile wangehadithiana. Moja kati ya vijana wenye uchu kweli kweli wa kufunga magoli. Ni kona na kupiga Stephane Aziz Ki. Anasubiria tu ruksa. Ikiwa ni kona ya tatu anakwenda kupiga Yanga. Anaambia ilete huku ndani baba mzazi baba. Ataipeleka Aziz Ki anaitumbukiza kubwa ndani kule. Gonga kichwa kile Mzize. Kwenda nje. Goal kick. Bakar Komene akiambia wachezaji wake tulieni, msiwe na wasiwasi. Lango aliko wazi. Za ndani huku. Mwamuzi anasema Lobota amechezewa ndivyo sivyo. Burudani. Na sasa hivi watu hata wakiwa kwenye mabasi ile wanaendelea kutazama tu Azam TV. Mechi unaicheki ukiwa kwa safarini. Hiyo inaitwa Safiri na Azam TV. Na sasa ni zamu ya watu wa kusini. Timu nzima iko Lindi. Kwa hiyo wenye mabasi, magari ya abiria kule Lindi. Timu yetu kesho iko kazini hapo Lindi. Ukiingia kisimbuzi chako mambo yanakuwa burudani. Amesukumwa ile Baka, free kick. Safiri na Azam TV. Ngoma iko Lindi kwa sasa. Kwa wakazi wa Lindi mnaomiliki usafiri mbalimbali, mnahitaji watu waweze kuona michezo na vipindi mbalimbali vya Azam, wewe mwenyewe tu huduma ishakufikia kuanzia kesho. Free kick. Chezeo kufaria Undongo. Tuweka ndani kule. Imetupwa kwenye njia chini chini huku, lakini anashindwa kuzuia vyema. Pasi pia ilikuwa ngumu ile na bwana Emmanuel Lobota. Ndosha Ibrahim Hamadi Abdullah Baka Mzize cheza na Pacome. Pacome Zouzoua cheza na Mudathir Yahya Bas. Muda tupa kwenye njia ndani kumtafuta Stephane Aziz Ki na ambao uko onyesha boy. Hii ni
Mabadiliko kwa Ihefu. Anatoka mchezaji jezi namba 2 Ezekia Mwashilindi. Anaingia mchezaji jezi namba 29 Rafael Daud.
Ezekiel Mwashilindi anakwenda kwenye bench, anaingia Rafael Daudi Loti, mchezaji wa zamani wa Yanga.
Pita naye timu nyingi sana toka Mbeya City kenda Yanga na sasa yuko Ihefu. Rafael Daudi Loti kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la katikati pale, atacheza yeye na Chuku ili Yanga waache kutamba, maana kwa kiasi kikubwa Yanga wamekamata dimba lile. Benjamin Tianin, tani nzuri anafanya beki la Nigeria ile, bila shaka anatafuta viklipu klipu vya kuunganisha unganisha vile vya YouTube. Lobota anaitumbukiza ndani kule na kazuri. Baka Lobota na ambao umecheza foul kwa Profesa wa boli Pacome Zouzoua akienda kupiga Djigui Diarra taratibu.
Mnyupe. Jigi, time Jigi.
Shoboy Diamond akimtumia kwenye michezo kadhaa kama kiungo mkabaji. Shoboy zamani nasema anacheza namba 6. Zamani zaidi alikuwa anaitwa halfback 6. Miaka hiyo. Cheza Lobota. Morris Chukwu anaitumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Duke Abuya, kinaweka uzuri Dickson Job. Big brain defender Pacome. Pacome anachezwa ndivyo sivyo na Emmanuel Lobota, free kick akipata wananchi. Alidhibiti mali ile. Djigui Diarra anaonywa kwamba kama utachelewesha tena muda tusije tukalaumiana. Diarra mpira ukienda nje anakwenda kurusha Ihefu.
Stop, stop, stop. Yes.
Anaambiwa usiende kurusha tofauti na uliporusha. Faria Ondongo.
No foul, no foul. Yes.
Mwamuzi anatafsiri kwamba kuna jambo lilitokea. Faria Ondongo. Ondongo kwanza na Chuku. Tiani Benjamin anabadilisha upande kule. Mtafuta Maarufu Shakei. Shakei anatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga huku ametuliza ndani ya boksi nzuri sana ile, anatengewa. Amechelewa ile Duke Abuya. Kibabage Ndosha Diarra ametanguliziwa kusa Stephane Aziz Ki. Kaunta imo aimo. Azizi anabadilisha upande mbali kule, kule na kaa uzuri. Anadhibiti shambulizi lile Benson Mangolo. Rudishwa tena Mangolo. Mangolo Benson. Pembeni kule kwa Maarufu Shakei. Mangolo. Chini zaidi kwa Morris Chuku. Pigo pasi ndefu imefika kwa Emmanuel Lobota. Lobota na Kibabage. Lobota tumbukiza ndani kule Lobota. Hakuna mtu yeyote kule wa Ihefu. Cheza Showboy, ngome iko kwa Mudathiri Yaya, basi inatupa kwenye njia sasa huku. Imefika Okrah Magic. Augustine Okrah anaweka kwenye njia ndani kumtafuta Joseph Gede kwenye nafasi. Gede, mambo yamekuwa mengi. Anazijua maarifa na beki ile la the Eagles. Benjamin Tianin. Kibabage. Rudishwa tena Nixon Kibabage. Showboy. Imeweka kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua. Cheza ndani Stephane Aziz Ki. Bado Azizi! Stephane Aziz Ki. Ilionekana kama anakwenda kupoteza mpira ule. Kumbe alikuwa anajitengenezea tu uweze kukaa sawa sawa. Huu ndio unakuwa ushindi mkubwa zaidi kwa Yanga dhidi ya Ihefu, magoli 3. Kama yatabaki hivyo, Kama hakutakuwa na comeback, lakini Stephane Aziz Ki akitumbukiza kamba yake ya 12 kwenye NBC Premier League msimu huu, likiwa ni goli la tatu kwa wananchi. Alionekana kama wanaingiliana yeye na Pacome, lakini aliposahihisha zikaonekana bleach tu ndo zinang'aa, zote zimefurahi. Kipa pale angefanya nini? Utamtia lawama za bure.
Goli la Yanga likifunga mchezaji jezi namba 10 Aziz Ki.
Mpira wenyewe umegusa mwamba, angeenda yeye kichwa chake kingekuwa matatani.
Yanga 3 Ihefu 0.
Mlima taratibu sasa umeanza kuwa Kilimanjaro, na Ihefu kama wapandaji ndio kwanza wako Marangu Mtoni, haraka zao zinawaponza hapa. Stephane Aziz Ki ameiweka ndefu kule tena, washindane mbio, wameupata. Mudathir Yahya, basi pasi yake imekuwa finyu sana. Sasa wanashambuliwa wao. Marouf Tchakei, Maruf na wanao umekuwa mwingi, kaweka mafuta mengi sana. Matokeo yake anajikuta amempa mtu ambaye yuko kwenye eneo la kuotea, Emmanuel Lobota. Zongo anamwambia uko offside, akamwambia sawa, akamwambia basi dole. Salabu ya zamani, dole tupu naitikia lina ukucha. Wananchi wanashangilia kweli kweli, sound unayosikia inavuma hivyo. Chini ya mtaalamu sound engineer Edwin Mselemu, kijana wa Masasi, kapambana kutoka Masasi mpaka Dar mchezo. Sure boy Pacome ingizwa ndani huku kutafuta Kibabage, anatumbukiza ndani, nafasi nyingine kwa Yanga na gonga mwamba mpira ule. Chupu chupu Joseph Gede na yeye okote dodo hapa. Bahati mbaya kakuta limeoza.
Namba 7 no care.
Chupu chupu. Mtumbukizo nzuri sana ile na Kibabage. Mkala mtambaa wa panya ile. Kwa zile nyumba za mgongo wa tembo, ule unaitwa mtambaa wa panya. Morris Chuku cheza na Onyango. Rafael Daudi. Shake pembeni tena kumtafuta Rafael Daudi Loti, ana mashuti huyo. Rafael Daudi ingiza ndani kule. Naweza kusema Yanga wanamjua vyema, lakini nikiangalia kwa kikosi cha Yanga kilivyo hakuna anayemjua vyema. Wengi walioingia hapo hawakumkuta. Kwa hiyo yeye ndo anabaki kuwajua yeye wao vyema. Djigui Diarra, Ibrahim Abdullah Bacca. Djigui Diarra anacheza na sababu mtu hajaona hiyo mechi. Lakini amejitahidi sana kuonesha kiwango chake. Tumbukiza kubwa ndani huku kama kawaida yake, hacheleweshi. Emmanuel Lobota amevutwa ile advantage amepewa. Lobota amepinda tena ile Mgunda. Mgunda Ismail amekuwa na haraka, nafasi nyingine, cheza maridadi na pangua goalkeeper Djigui Diarra akiweka mkono kwenye sehemu ambayo pengine striker angeweza kuweka mguu, akaamua kuhatarisha pote lea pwete, na ameendelea kuiweka Yanga salama. Pacome Zouzoua. Pacome akimbie, ukimlazimisha sana anakutuliza, unapita wewe abaki. Haya, Justin Okrah. Okrah Magic amemwacha mtu Okrah, anaitumbukiza ndani huku, hakuna mchezaji wa Yanga, wote walienda kwenye mia post. Emmanuel Lobota ameweka ndefu ndani kumtafuta Mgunda. Baka kwenye umiliki wa mpira, alipishana na kipa wake pale, shughuli ingeweza kubadilika ile. Shobol
Nyupe. No
Pacome anamwambia si uliutaka, haya chukua Diarra, anamwambia sitaki, chukua mpira wako. Baka amesukuma ile,
Go, go, go.
Mike Maxime anaona mbona kama mambo anataka kuwa magumu hapa. Faria Undongo tumbukiza ndani kule kumtafuta Mgunda Ismail Baka. Pasi ilikuwa 50-50 ile, lakini akaokoa vyema sana Djigui Diarra. Hata hivyo ni kona wakifaidika nayo vijana wa Ihefu. Hii ni moja kati ya save ambayo sehemu ya kuweka mguu kwa forward akaweka mkono, akahatarisha kwelikweli afya yake pale na kuiweka salama timu yake. Bila shaka hataki kuchafua gazeti, lakini bado kona anapiga Marouf Tchakei, tumbukiza ndani huku, imekuwa chini mno ile. Emmanuel Lobota tumbukiza nzuri ndani, anakataa Ibrahim Abdullah Bacca. Stephane Aziz Ki Gede kwenye mbio, inawekwa kwenye nafasi kule kwa Okrah Magic, kipa katoka, inawekwa chini ndani kule Okrah Magic, Augustine Okrah Magic, ishara anayoifanya bila shaka na mtoto mdogo kampata mahala, anashangilia kwa staili ya kunyonya. Inawezekana watu wana hasira mzunguko wa kwanza wameihamishia mzunguko wa pili, na kwenye mpira kuna fair play, lakini wanachofanya Yanga fair play hakuna, kwamba hasira za mzunguko wa kwanza wanazihamishia mzunguko wa pili. Kipa alitoka kupunguza ukubwa wa goli, lakini angefanyaje? Na Okrah naye anataka kufunga, wenzake waliosajiliwa dirisha dogo anafunga, dirisha kubwa anafunga, kwa nini asifunge yeye? Moja kati ya counter attack za hatari zaidi zenye pasi chache mpaka goli.
Goli kwa Yanga likifunga mchezaji jezi namba 23 Okrah Augustine.
Hii nayo inaingia kwenye hesabu. Watu wanachukua miguu ya stuli hapa.
Yanga 4, Ihefu 0.
Okrah Magic na yeye hatimaye anaanza kukaunti moja baada ya nyingine sasa magoli kwenye klabu ya wananchi. Walichofanya Ihefu, wanapanda mlima Kilimanjaro na walikuwa Marangu Mtoni, sasa wamerudi mpaka Himo. Na wasipojipanga vizuri kwa dakika hizi wanaweza kujikuta wako njia panda ya Himo, wanazidi kurudi nyuma badala ya kupanda mbele. Faria Ondongo. Ondongo kaitupa kwenye njia kwa Ismail Mgunda, anaicha kwa Emmanuel Lobota. Chekecha nzuri sana ile Lobota kwenye nafasi ile, ingiza ndani huko. Marouf Tchakei anatishia. Kaupaka sana mafuta. Ameuremba kwa kifupi, kauremba. Alitaka kufunga goli gani? Pacome. Oho. Ama bwana hawa kwa kaunta, ngoja tusubiri. Ngoja tusubiri. Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli nagonga mwambe inarejea uwanjani. Hey, bado. Mwamuzi ameita kati. Mwamuzi ameita kati kwamba ule mpira uliopigwa na Nzengeli uliingia ndani. Ngoja tuthibitishe. Hatutapinga, lakini wacha tujiridhishe. Ngoja tuone tena. Hapana.
Goli kwa Yanga likifunga mchezaji jezi namba 7 Maxi Nzengeli. Yanga 5, Ihefu 0.
Mpira ulipigwa, ngoja tujiridhishe hii engo hii ndo nzuri zaidi.
Mabadiliko kwa Yanga, anatoka mchezaji jezi namba 10 Stefano Aziz Ki, anakuwa mchezaji jezi namba 17 Farid Musa,
Ukapiga juu, kadondoka. Hapana, hapana. Mwamuzi ameoverlook, lakini ndo ameshaita kati.
anatoka mchezaji jezi namba 21, jezi namba 26 Pacome Zouzoua, anakuwa mchezaji jezi namba 6 Mahlatse Makhubu.
Ndo ameisha kati. Lakini kwa marejeo ya picha mpira ukuvuka mstari. Yanga magoli 5-0. Marouf Tchakei kaupoteza. Maxi Mpia Nzengeli.
Anawapunguza mmoja baada ya mwingine. Kaunta nyingine ama cheza ndani huku Farid Mussa naye ameshaingia. Cheza huku na Pacome. Pacome kawatuliza wenzake kwamba mtulieni, wameshajaa. Faridi amrudisha tena Pacome. Farid Mussa, Pacome. Sure Boy. Faridi kapita ile anatengeneza lakini na uzuri. Benjamin Timam. Dickson Job. Yao Kouassi. Maxi Mpia Nzengeli. Pacome. Farid Mussa ameingia kuchukua nafasi ya Aziz Ki. Na Kazuri Chuku. Duke anaweka kwenye njia ndani kule. Lobota Emmanuel. Ingiza ndani kule. Ismail Mgunda. Napigwa na Duke Abuya lakini inaishia kwenye mikono ya goalkeeper Djigui Diarra. Faridi anawacha kwa Okrah Magic. Okrah anacheza kuna Maxi Mpia Nzengeli ambaye sasa anakuwa na magoli 9 pamoja na ile ambalo mwamuzi ameamua liwe goli. Yanakuwa 9 sasa na assist 2. Ndosha Kibabage. Dickson Job. Ya wakiweka kwenye njia kule ndani. Nakataa kule Joash Onyango. Uhodari mkubwa sana ile. Benson Mangolo. Rafael Daudi Loti. Abuya. Morris Chuku. Maruf Shakei. Ismail Mgunda. Rafael Daudi anapoteza mpira ule Ihefu. Okrah Magic. Job cheza na Sure Boy. Dakika ikibaki moja tu. Imeingia kwa kasi zote. Emmanuel Lobota na kuchukua mpira ule. Abuya anapoteza. Farid Mussa. Faridi Musa. Pacome. Rusha tena kwa Farid Mussa Malik. Sure Boy. Maxi Mpia Nzengeli. Anavutwa ile na Maruf Shakei, free kick akipata Yanga.
Dakika 4 zimeongezwa kutamatisha kipindi cha pili.
Akiomba radhi. Alipiga shuti lile. Na kwa marejeo ya picha imethibitika pasi na shaka kwamba mpira hata ukudunda kwenye mstari wenyewe, sio tu kwamba umevuka, hata kudunda kwenye mstari au kudunda. Kwa marejeo ya picha, kwa maamuzi Yanga 5 Ihefu 0. Ya shida magoli kama haya, ukisema sio goli anakuambia toa, yabaki 4. Mashabiki nayo bwana. Faridi imewekwa kule kwa Mgunda Ismail. Anatoa nje Dickson Job, Big Ben defender, dakika 4 zimeongezwa. Atafuta namna ya kufanya, tumbukiza chini chini huko na kutoka nje. Dickson Job ni kona. Ihefu akiingia katika ingiza ndani kule. Awai goalkeeper. Ihefu anaingia katika orodha ya timu ambazo zimechukua goli 5-5 msimu huu kutoka kwa Yanga. Yanga ikiwa ndo kwanza mechi yake hii ni ya 18. Ihefu anaingia kwenye orodha ya 5-5. Kama wasipozuia, maana dakika bado zipo, lolote inaweza ikatokea. Mbili zimeondoka, bado mbili katika zile 4. Benson Mangolo Ya Ondongo imewekwa kwenye njia ndani kule, anaotoa nje Ibrahim Abdullah Bacca. Kuulizwa tu imekuwaje, mbona nyingi wachezaji wazuri hakutaka kuiheshimu Yanga, ndio jibu jepesi sana. Kila wakifungwa wanaona bado wanaweza wakaendelea, kila wakifungwa wanaona bado wanaweza wakaendelea. Shoboy anaonyesha kadi ya njano. Salum Abubakar kadi ya njano, dakika ya 90. Ikisalia dakika moja, free kick inapiga Maarufu Shakei. Dakika zilivyo dhahiri, goli linatafutwa la kufutia machozi. Maarufu Shakei tumbukiza ndani kule, aya no. Wale anabidi ajilaumu mwenyewe tu. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile kwa Emmanuel Lobota kufanya jambo. Djigui Diarra, mpira out control nje yao, pasi ya Tola anakwenda kurusha Ihefu. Sura ni za masikitiko kwenye benchi la Ihefu. Max, watu wanachomoka sasa. Okrah Magic, Okrah anajitangulizia ndefu, anawekwa chini, kadi ya dhahiri kabisa. Joash Onyango hawezi kuikosa. Onyango amecheza kama mimi. Onyango kacheza kama mimi. Pale unafanyaje kwa mfano? Yaani umwache anapita ndio inakuwaje? Ilikuwa ina namna, inabidi uchukue kadi kwa ajili ya timu. Basi timu stari 5 hata kama kwa nini udhalilike kwa kufungwa mengi? Hata mimi ningecheza vile vile.
Hamna kitu tunaenda vizuri. Sababu ile mitukio yake ni
Free kick anakwenda kupiga Yanga. Muda wote mwamuzi anaweza kaamua kabumbu kwamba limemalizika. Bado yupo chini Okrah Magic. Mpira umesimama kwa muda, lakini nikwambie tu kwamba Ramadhan Cup inaanza kesho na itakuwa live kupitia Azam TV. Yes, Silent Ocean wanacheza kesho na K4S Security. Lakini kwa wakazi wa Lindi, safiri na Azam TV iko kwenu kesho mapema tu asubuhi. Ukiwaona popote na gari la matangazo, hakikisha kama una usafiri wako unataka kufunga kisimbuzi, watu waendelee kusafiri na Azam TV kutokea Lindi. Mambo yako kwenu sasa. Pacome Zouzoua, mwamuzi kabla ya mpira kupigwa ameamua kwamba dakika 90 zimemalizika.
Mchezo umemalizika.
Dakika 90 zikimalizika, Ali Mnyupe mwamuzi wa kati kutoka Morogoro,
Yanga 5 Ihefu 0.
mmoja kati ya waamuzi wanaofanya vizuri sana, na ukiondoa goli la 5 la Yanga, mambo mengine mengi kayaamua vizuri sana, lakini bahati mbaya siku nyingine kazini ndio mambo kama hayo. Wow. Khomeini akiwauliza wenzake, bana vipi, mbona watu walikuwa wanakuja tu, nyewe mlikuwa mnakaba wapi? Ambia ndio hivyo, watu wenyewe wana kasi kama nini. Pacome Zouzoua akirejea, Yanga wakiendelea kuongeza idadi ya timu za 5-5 na kabumbu likimalizika namna hiyo, takwimu zikionyesha kwamba mipira iliyolenga lango, Yanga ikilenga mpira mara 5 na Ihefu mara 2, iliyokwenda nje ni 7-2, kona ni 7-3, foul ilikuwa ni 15-15, offside ni 1-4, ikiwa kadi moja imetoka kwa Yanga na 3 kwa Ihefu. Position ya maumiliki wa mpira kuwa ni 67% kwa 33. Dakika 90 zikimalizika Azam Complex, mimi ni Pascal Kabombe, Yanga magoli 5, Ihefu 0.
Only on Yanga TV.